Wa mitaani walisafirishwa kutoka mji wa Nakuru na kuachwa katika msitu wa Chemasusu, kaunti ya Baringo mwezi Februari mwaka huu.
Kisa hicho cha kutamausha kinadaiwa kutekelezwa na baadhi ya askari wa serikali ya kaunti ya Nakuru.
Kamati hiyo ilizuru kituo cha urekebishaji tabia cha Jomek na kuwahoji mkurugenzi John Mututho, msimamizi wake na baadhi ya watoto walioathiriwa. Ni mkao uliodumu kwa zaidi ya saa 5, wanachama wa kamati ya sheria na haki kaunti ya Nakuru wakitafuta ukweli wa mambo kuhusu kisa ambapo zaidi ya watoto 40 wa mtaani wanadaiwa kusafirishwa na kuachwa katika msitu wa Chemasusu, kaunti ya Baringo. Wakihutubia waandishi wa habari baada ya mkao huo, wanachama hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Eric Gichuki walilaani kisa hicho na kuahidi haki kwa watoto hao.
That this incident actually took place, and I will not steal much on the recommendations of the committee, but I'll have to say that whatever transpired then was really inhuman, it was really barbaric and very inconsiderate, and we have to make recommendations that are going to be suitable both for the children and for our own county.
We still want to dig deeper into this matter. And even if it means getting to where these guys and children were deported, as a committee, we are determined that never again that justice to our children shall be tampered with. And that is what we can say.
Wanachama hao aidha walimsihi mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai nchini George Kinoti kuingilia kati kisa hicho na kuhakikisha kuwa watuhumiwa wanakabiliwa ipasavyo kisheria.
But whoever at the end of it, if any, shall be found culpable, then we will also make the recommendations that are very human because of sustaining the human nature and the human rights.
We also ask, that's why we are here, we want the other agencies also to make sure that they do get into this case and have justice for the... Ukisikiza vile watoto wamesema, wengi wanasema ya kwamba wangetaka haki itendewe. Na kama mtoto anaweza sema ya kwamba anataka haki itendewe, sisi ni nani ambao hatutahakikisha ya kwamba haki imetendwa?
Mkurugenzi wa kituo cha urekebishaji tabia cha Jomek John Mututho alikariri haja ya wahalifu wa kisa hicho kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
I would challenge the DCI and everybody else to think and think human, to think about the children, the 41 children, their rights, to think about the 5 children, are they alive or dead? To think about the future of the 36 who survived the ordeal, to think of one who is going to primary school and who was molested in one way or another.
Kituo cha Jomek kimekuwa hifadhi kwa watoto 21 ambao ni baadhi waliotendewa unyama.